Tusiende mwendo kasi, tusiovertake ovyo na tujali alama na michoro ya barabarani. Udereva wa kujihami. Kwa mfano hiyo ajali ya Kizibo jana, kama yule dereva wa lori angekuwa hana udereva wa kujihami, leo ingekuwa balaa. Kwa sababu baada ya kumuona huyu ana overtake, yeye alitoka barabarani. Yule naye baada ya kuona anatoka, naye akatoka akamfuata huko huko nje. Ndio madhara yalikuwa ni madogo. Lakini udereva wa kujihami. Tatizo lenu mkisha overtake urudi. Ninyi watu wa mabasi nyinyi. Aki overtake hivi akiona hawezi akapunguza mwendo arudi. Unakwenda tu unachochea. Unachochea mwendo unakwenda unagongana uso kwa uso. Halafu unakimbia. Nakwambia hata ukikimbia tutakutafuta. Huwezi kukimbia serikali. Mkono wa serikali ni mrefu. Huwezi kukimbia jeshi la polisi. Tutakutafuta tu, tutakukamata na tutakuchukulia hatua kwa mujibu wa sheria. Umenielewa? Nimekataa mwendo kasi, nimekataa kuovertake ovyo. Mzingatie alama na michoro ya barabarani. Tunataka Watanzania wawe salama. BM, Esther, sijui nani. Kuna kubeti beti kaarufu na kasikia sikia. Acheni kabisa. Acheni kuchezea roho za watu. UNABET unapata 50,000. Inakusaidia nini? Umeua watu wangapi hapa? Hebu acheni utoto. Acheni kutafuta umaarufu barabarani. Mtaumia na kuwaumiza nyinyi kuwatoa barabarani. Mmenielewa? Nafikiri nimeongea kwa kiwango kikubwa sana. Naongea sana na nyinyi madereva wa mabasi kwa sababu ajali moja ikitokea madhara yake ni makubwa. Watu wengi wanakufa, watu wengi wanajeruhiwa. Eti kwa sababu yenu. Lakini ni baadhi, wengine mnafanya vizuri. Kwa sababu nyinyi wenyewe mnaona ajali zilivyopungua kwa kiwango kikubwa. Tunataka hata ajali ikitokea madhara yake yawe madogo. Unanielewa? Tuko kwenye uchumi wa juu sasa tunakwenda. Sasa mkiua wa Tanzania nani atafanya kazi? Mwekezaji gani atakuja kuwekeza katika nchi yenye ajali? Hata atakachokizalisha kama ni viwandani hakitafika kwa walaji. Mtalii gani atakuja kwenye nchi yenye ajali? Kwa hiyo msitake kutuchafua barabarani. Niwaambie jeshi la polisi, kikosi cha usalama barabarani tumejipanga vizuri, na mimi ndio kamanda. Nitanyakua kweli. Si mnanijua? Nyakua nyakua. Yaani nitawanyakua kweli. RTO take charge. DTOs wote take charge. Usicheke na mtu hapa. Kwanza kuwapongeza. Niko barabarani katika ukaguzi wa kawaida nikielekea mkoa wa Tanga. Lakini nimefika hapa Same, nimewakuta hapa mkiendelea na operation. Hili kwa kweli mimi nimefarijika nalo sana. Nasimamisha magari, mnakagua madeni, lakini vile vile mnakamata makosa. Maelekezo niliyatoa katika kikao changu ambacho naamini sasa mnachokifanya hapa ndio matokeo ya hicho kikao. Kwa hiyo tuendelee kukamata makosa, dereva yote anayefanya makosa akamatwe. Lakini tusimuonee mtu wala tusimbambikizie mtu kosa, kama ambavyo nimeeleza. Na nimeelekeza kwamba ukamataji wa makosa uendane na ukusanyaji wa madeni. Kwa hiyo endeleeni kukusanya madeni, kuhakikisha kwamba magari yote yanayodaiwa yanalipa madeni. Msiishie kukagua namba za usajili wa magari, kagueni na leseni za madereva. Sababu madereva hawa anafanya kosa akiwa kampuni fulani, alafu anahamia kampuni nyingine, anakwenda kufanya kosa. Kwa hiyo makosa kagueni na leseni, itatusaidia kuweza kuwabaini ambao wanadaiwa hayo madeni ili waweze kuyalipa. Lakini zaidi ya hapo, tunapofanya kazi zetu tuzingatie usalama wetu kwanza. Tuzingatie usalama wetu kwanza, jinsi tunavyosimamisha magari, jinsi tunavyokagua, ili kuhakikisha kwamba tunakuwa salama.
Kuna matukio ya ajali ambayo yametokea yakiwahusisha nyinyi, yakihusisha askari wetu barabarani. Kwa hiyo nataka kusisitiza hili kwamba tuwe makini tunapofanya kazi zetu. Tujali kwanza usalama wetu. Tujali kwanza usalama wetu hata tunapokuwa kwenye beria tukifanya kazi zetu katika utaratibu wa JOI. Tuwe makini, tuhakikishe kwamba hatuhusiki katika ajali za barabarani. Tuwe salama, hilo nalisisitiza sana. Na vile vile tusiwe na huruma na hawa madereva. Madereva wanaokwenda mwendo kasi, madereva wanao overtake ovyo, madereva wasiosimama au kujali vivuko na alama za barabarani. Haya makosa matatu haya yamekuwa ndio chanzo kikubwa cha ajali za barabarani. Kwa hiyo tukiweza kuyadhibiti vizuri, ajali tutazipunguza kwa kiwango kikubwa sana. Na vile vile muendelee kutoa elimu kwa panda pikipiki. Hawa bodaboda hawa tuwape elimu. Na tumeshaelekeza kwamba katika maeneo mnayofanya kazi nyinyi muwe walezi, muwe mapatron na matron. Pamoja na majukumu yenu, nendeni kwenye vijiwe vyao mkawape elimu. Wasibebe mishikaki, lakini wavae kofia ngumu na kufuata sheria na michoro ya barabarani. Tuwape elimu hawa ili kuondoa hizi ajali ambazo zimekuwa zikitokea kutokana na wao kutofuata sheria za barabarani.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.